Bwana, moyo wangu hauna kiburi, nayo macho yangu hayainuki. Bwana, moyo wangu hauna kiburi.
Wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba.
Na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Baba Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya ndugu yetu, dada yetu Dominika. Tunakushukuru kwa yote aliyokuwa kati yetu. Sasa tunaenda kumweka katika sanduku hili. Tunaomba umsindikize katika safari hii tunayoanza hapa, ili tuweze kufika salama na pale aweze kupokelewa na wale walioko kule nyumbani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Macho yangu hayainuki, wala sijishughulishi na mambo makuu yanayo.
Na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakavyo mbinguni kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mungu Mwenyezi, tunasema asante kwa zawadi ya siku ya leo. Tunasema asante kwa zawadi ya mwana Dominika. Tunasema asante kwa zawadi ya wandugu wote. Tunapoanza safari ya kurudi makwetu, tunapoenda kumpumzisha ndugu yetu Dominika, tunaiombea roho yake ipate pumziko kwako. Lakini pia tunakuomba utupe tumaini sisi ambao tunamsindikiza kwa namna pekee familia na sisi sote. Tunakuomba malaika wako Rafaeli atuongoze katika safari tupate kufika salama na tuweze kuhitimisha yote salama kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Raha ya milele wape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Nendeni na amani ya Bwana.
Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe wasiotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Amina. Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Basi baada ya sala hiyo, nitaomba nikaribishe wazee wa ukoo kina Kimathi kwa ajili ya kutambua mwili wa ndugu yetu. Pasogea.
Pamoja na yule mtoto wa marehemu, niombe tutafika hapo tulizunguke jeneza kwa ajili ya kupata picha ya kumbukumbu. Baada ya hapo, masista, nitaomba mtarejea kwenye nafasi ya kuketi. Wakati huo pia nikiwapa nafasi wanafamilia walioko hapa ambao ni wahusika hapa nyumbani. Kwa hiyo niombe pale mlipo masista, kiongozwa basi na sista mwanafamilia, basi tutapata nafasi pale kwa tunyooshe mkono.
Tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Mungu Mwenyezi, nakushukuru kwa
Shukuru sana Baba Padri na niwashukuru pia masista. Basi niombe sasa, nimwombe Amati pale alipo aongoze ndugu zake tukaketi. Basi niombe wale ambao wanamsindikiza Baba John pale alipo. Baada ya karibuni sasa kwa ajili ya kutoa heshima ya mwisho ndugu zake na marehemu. Niombe tuungane, tunaomuita shangazi, tunaomuita mama mkubwa, tunaomuita pia mama mdogo, tafadhali naomba tupate nafasi hiyo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Ndugu zangu wapendwa, karibuni mchana huu wa leo kwa misa hii takatifu, kwa namna pekee kwa ajili ya kumwombea ndugu yetu Dominika ambaye amemaliza maisha yake hapa duniani. Hakuna zawadi nyingine kubwa ambayo tunaweza kumpa ndugu yetu Dominika. Zawadi iliyobaki ni sala zetu sisi tunaosafiri, lakini pia sala za wale washindi kule mbinguni. Kumbe nia hizo zote tumwombee Dominika apate kupokelewa kule mbinguni, kwa sababu tunajua alipokaa hapa duniani, basi kama kuna madoa ambayo hakuweza kukaa yeye vizuri na Mwenyezi Mungu, lakini yeye na mwanadamu, basi Mungu apate kumhurumia, apate kumweka mahali pema. Tukiwa na nia hiyo, ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amen.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na akafufuka. Utujalie kwa wema wako ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Dominika aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake. Anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 4 aya ya 13 hadi ya 17. Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Neno la Bwana.
Katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu aliwaambia watu wote waliokuwapo, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Neno la Bwana.
Wapendwa familia ya Dominika John Kimathi, kipekee watoto wake, wazazi wake, kaka zake, dada zake, wanaukoo wa Kimathi, ndugu jamaa na marafiki wa mbali na karibu. Awali ya yote tunapeana pole kwa msiba wa ndugu yetu huyu, tukisema poleni sana. Ndugu zangu, ni tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuja kumpa heshima na buriani maziko ya Kikristo ndugu yetu Dominika ambaye amefikia ukomo wa maisha yake. Lakini pia pili, tumefika kwa ajili ya kufariji wanafamilia. Lakini tatu, pia tumefika kwa ajili yetu sote kutafakari juu ya fumbo la kifo. Leo ni kwa Dominika. Basi katika siku zijazo na la kwako litakufikia. Tuko katika njia moja, tuko katika laini moja, kwamba na sisi pia litatukumba. Hivyo leo tumekuja pia darasani kuja kujifunza juu ya fumbo la kifo, kwa sababu ni katika hili fumbo la kifo kwamba hakuna mahali pa kusomea kwamba kifo ni kwa namna gani au nitakufaje, lakini ni kadiri ya matukio na ni kadiri ya mapito ndiko ambako ndugu zangu tunapata nafasi ya kuitafakari safari ya maisha yetu. Hivyo ndugu yetu ambaye alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 69, alifikisha ukomo wa maisha yake tarehe ya kwanza ya mwezi wa 12 2024. Na hivyo kama jinsi ambavyo wengi tumezoea kwenye misalaba, huwa tunapenda kuandika sunrise, maana yake tarehe za kuzaliwa, alafu tarehe ya kufa tunaandika ni sunset, siku ambapo jua lilizimika. Sasa leo si tunaomba hicho cha tatu ambacho kinakuwa ni sunshine, yani ni kufufuka. Hapa kumeandikwa kuzaliwa, alafu kumeandikwa kufa. Kumbe leo tumekuja kutafakari hilo la tatu, ambapo pia unaruhusiwa, unaweza ukatengeneza msalaba wako pia hivi, alafu ukaandika kuzaliwa, alafu ukaandika kufa, ukaweka dash, alafu kufufuka ukaandika pia, ukaandika dash. Kuna mtu atakudai? Kumbe ndugu zangu, Ndivyo fumbo la kifo lilivyo. Kama tulizaliwa, tumezaliwa, na kama kufa
Unaondoka,
tutakufa, na kufufuka Kristo alikwisha kutuahidia. Sasa ili uweze kupata mastahili ya kuingia katika hilo la tatu, basi fuata kile ambacho alisha kusema, mimi ndimi njia, ukweli na ukifuata katika njia hiyo utafika. Ukienda katika uzima huo utaendelea kuishi, na ukienda pia katika ukweli ule, basi utaendelea kudumu katika uhuru na katika amani ile. Kwa hivyo ndilo katika hali hiyo kwetu sisi pia tunawafariji wanafamilia kwamba wawe na moyo mkuu. Kifo kisikie kwa mwenzako, lakini sio kumbe. Ni katika hali hiyo tunakuja katika umoja wetu na katika roho ya sala. Katika roho ya sala tumekuja kuwapa faraja na tumekuja kuwaombea moyo mkuu. Ndio maana tumeimba kwenye huu wimbo wa katikati, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Kumbe wanafamilia, Bwana aendelee kuwa faraja kwetu, Bwana aendelee kuwa kitulizo kwetu, na Bwana aendelee kuwa kimbilio kwetu. Na tumaini katika maeneo yetu huku, kwa jinsi ambavyo imani zetu jinsi ambavyo ziko haba, mara nyingi kwetu huku kifo kinapotokea hatukichukulii katika hali ya kawaida. Mara nyingi kwetu huku wengi kifo kinapotokea tunakihusianisha na mtu au na watu fulani. Dede bongo. Wengi tunafanya hivyo, mnazika hivyo, lakini basi baada ya muda kitakachofuatia hapo ni kutafuta ichondi na nini, kwamba tunyonge na tuchinje, likamtafute huu. Kwetu sisi tunapoadhimisha adhimisho hili, tunaadhimisha tukitafakari na kuamini kwamba ni katika mpango wa Mungu, kwamba ilimpendeza Mungu kwamba ndugu yetu huyu tangu mwaka 69 basi 2024 ndio ikafikia ukomo wa maisha yake. Kwa hiyo ni katika msingi huo na katika imani hiyo tunakuja kufarijiana pamoja na wanafamilia na tukiomboleza nanyi na tukiendelea kudumu nanyi katika Kristo Bwana Yesu, yule aliyesema kwamba mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Ni katika mapito hayo ndiko tunakokuja kualikana kwamba tuendelee kutembea katika njia hiyo ya kwake na tuendelee kuendea uzima huo katika yeye, na ili tuendelee kudumu katika ukweli ule wa Injili na katika ukweli ule wa imani yetu. Na jambo lingine la mwisho ni kwetu sisi pia katika kutafakari juu ya hili fumbo la kifo. Leo ni kwa Dominika. Leo ni katika familia hii ya Mzee John Kimathi. Next ni kwa nani? Lijalo ni kwa nani? Hatujui. Hatujui. Na ikiwa kwamba hatujui, basi ni katika hali hiyo kwamba leo tunapokutana hapa tunasali kwa ajili ya kuomba neema ya kifo, neema ya kifo chema. Ndugu yetu huyu alipita katika mapito ya kuugua kwa muda mrefu. Alipita katika mapito ya kuugua. Wengine wanapita katika mapito ya kutokuugua, pengine katika vifo vya ghafla, wengine katika majanga, wengine katika ajali. Lakini yote kwa yote, kifo ni kifo ni kifo. Kikubwa kinachohitajika ni katika kuomba neema ya kifo chema, kama jinsi ambavyo Kristo alisema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu, ndivyo na sisi pia tuweze kumwomba Bwana tufe katika mikono ya kwake. Kwenye ile sala ya jioni, tunapomaliza kusali sala ya jioni, tunapale tunaposema enyi Yesu, Maria na Yosefu, twende vizuri, twende vizuri, wale wasio nani, kama hujui usianze kusema, twende vizuri ile wale wasiojua. Inasemaga mara tatu. Ya kwanza tunasema enyi Yesu, Maria na Yosefu,
Eliado yangu
na watoleeni roho na uzima Alafu ya pili, enyi Yesu, Maria na Yosefu,
wangu. Jalieni ya kusimia roho yangu.
nijilieni saa. Alafu ya tatu, enyi Yesu, Maria na Yosefu,
Jalieni siku ya nife mkononi mwenu.
nifanyizeni nife mikononi. Twende vizuri sasa, tuende ile ya kwanza. 1, 2, 3. Enyi Yesu.
Na Maria na Yosefu. Le simia roho yangu. Enyi Yesu, Maria na Yosefu, yale nife mkononi mwenu.
Haya, hilo linawezekana kwa ile familia ambayo familia inaishi pamoja husali, familia inaishi pamoja
Sali pamoja.
husali pamoja. Linawezekana hilo. Wengine naona mmekuwa mnashangaa tu, wanashangaa kana kwamba ni wimbo fulani tunaimba, lakini ni sala ya kawaida ambayo imekuwepo. Lakini sasa nikuulizeni, baba aliye mlevi ana muda wa kusali sala hii? Mama aliye mlevi ana muda wa kusali sala hii?
Hapana,
Kijana aliye mlevi ana muda wa kusali sala hii?
hapana, hapana.
Hii itaonekana ni lugha ngumu kwako, kwa sababu hukujiweka katika mkao wa kujikabidhi katika mahali salama. Ilituweka katika hali ya kuonyesha kabisa kwamba haya maisha hayako mikononi mwetu, ila tunaomba yakae katika mikono ambayo ni salama na mikono ambayo ni mitakatifu. Ehe, ndio maana tunasema enyi Yesu, Maria na Yosefu, na watoleni roho na ndiyo.
Uzima wangu.
Alafu ya pili tunasema tena enyi Yesu, Maria na Yosefu, nijalieni saa ya kuzimia, saa ya kuzimia roho yangu. Basi iweze kutuweka katika hali ya mastahili kutokana na uaminifu wetu, kutokana na bidii yetu na kutokana na mwenendo safi wa maisha yetu. Roho ya marehemu Dominika ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani.
Amina.
Furaha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Amina.
Tusimame kwa sala za waamini. Tumwombe huyu ndugu yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba mweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu Dominika aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Tutaitika twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu waondolewe dhambi zao zote, kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumainia daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana
Ee Bwana, uwe radhi kuvipokea vipaji vyetu Ili huyu mtumishi wako Dominika apokelewe katika utukufu pamoja na mwanao ambaye kwa njia ya sakramenti yake kuu ya upendo wote tunaunganishwa naye, anaishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Yeye ndiye wokovu wa ulimwengu, uzima wa wanadamu, ufufuko wa wafu. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudia adhama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe.
Takatifu Bwana, takatifu Bwana, takatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi Bwana, mbingu na nchi Bwana zimejaa utukufu wako mkuu.
Hosana juu mbinguni.
Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni.
Hosana juu mbinguni.
Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni. Barikiwa Bwana, barikiwa Bwana mwenye kuja kwa jina la Bwana Mungu. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni.
Hosana juu mbinguni.
Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako
Na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lienea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Ludoviki Minde na waklero wote.
Umkumbuke mtumishi wako Dominika uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema:
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri
Na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja, kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo.
Ee Bwana, sistahili kuingia kwako, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo atakayebadili mwili wetu uwe katika hali ya kutokufa.
Bwana Yesu ni wangu, rafiki wa roho yangu, na neema. Tazama jinsi ilivyo furaha
Mwili wa Kristo,
rafiki mwema na mwenye huruma, tiba ya roho, Bwana amejaa huruma na neema.
Kristo, Kristo, mwili wa Kristo, Kristo, mwili wa Kristo,
Nimetulia katika hema yake, ananinyesha kinywaji cha Roho.
Kristo, Kristo.
Rafiki mwema na mwenye huruma, tiba ya roho, Bwana amejaa huruma na neema.
Ee Bwana, tumeadhimisha sakramenti ya Pasaka kwa ajili ya mtumishi wako Dominika. Tunakuomba umjalie aingie katika makao ya mwanga na amani kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Wapendwa, tukae. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Jambo kubwa muhimu la kumwombea ndugu yetu Dominika tumemaliza, yaani misa takatifu. Mambo matatu tutakayofanya baada ya hapa: tutamkaribisha yule aliyeandaliwa kusoma wasifu wa mama yetu mpendwa wetu Dominika. Baada ya wasifu, tutampeleka ndugu yetu makaburini. Na tukishamaliza zile sala pale makaburini, na bahati nzuri kaburi liko karibu, tunaomba tu ni wanafamilia watazunguka, tutasali zile sala na nyinyi mkiwa mmesimama. Baada ya kumweka ndugu yetu makaburini, tutawaruhusu mafundi waendelee na kazi. Itabaki tu kusimika msalaba. Basi tutakuja kwa salamu za pole. Baada ya salamu za pole, tutarudi kusimika msalaba na mataji. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nimkaribishe yule aliyeandaliwa kusoma wasifu.
Historia fupi ya marehemu Dominika John Kimathi. Kuzaliwa. Dominika alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1969 katika kitongoji cha Ngoroshi, kijiji cha Otaruni, kata ya Kibosho, wilaya ya Moshi Vijijini, mkoa wa Kilimanjaro. Akiwa ni mtoto wa tatu kati ya watoto 8 wa Mzee John Clemence Kimathi. Sakramenti. Yeye Dominika John Kimathi alipata sakramenti ya ubatizo mnamo mwaka 1970 na kupata sakramenti ya Ekaristi Takatifu mnamo mwaka 1980 na kipaimara 81 katika parokia ya Kibosho. Alikuwa mshirika hai wa kanisa. Pia aliwahi kuwa mwanakwaya katika kigango cha Otaruni. Elimu. Mpendwa wetu alisoma katika shule ya msingi Otaruni kati ya mwaka 1978 hadi mwaka 1980. Kazi. Katika kipindi cha uhai wake, Dominika alijishughulisha na kilimo na ufugaji. Kuugua na kifo. Ndugu yetu alianza kushambuliwa na ugonjwa wa sukari mwaka 2017 alipoanza kuona tofauti kwenye macho, na mnamo mwaka 2023 afya yake ilizidi kuwa mbaya na kupata kidonda mguuni ambacho kiliendelea kumletea changamoto iliyoendelea kudhoofisha afya yake. Tulimpenda sana kama yeye alivyotupenda sisi, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi na kumuita kwake mbinguni Siku ya Jumapili tarehe ya 1 mwezi wa 12 2024 saa 10:30 jioni. Ndugu yetu mpendwa aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 55. Uzao. Marehemu alibahatika kupata mtoto mmoja wa kike ambaye yuko hai. Wasifu. Dada yetu Dominika alikuwa mtu mwenye upendo mkubwa kwa kila mtu, mkubwa kwa wadogo. Alikuwa tayari kutoa muda wake kwa ajili ya wengine hata kama ingemgharimu. Alipenda kumsikiliza kila mtu, mkubwa kwa mdogo. Ilikuwa kwake rahisi kupokea ushauri. Alikuwa na heshima na kujishusha. Alikuwa mpambanaji na mchapakazi asiyekubali kushindwa wala kukata tamaa. Hata pale aliloona amechoka, alijitahidi kutimiza lengo lake na kuhakikisha amekamilisha kusudio lake. Alikuwa na utayari kwa kila kitu. Shukrani. Familia ya John Clemence Kimathi tunamshukuru Mungu kwa zawadi aliyomjalia mpendwa wetu Dominika kwa muda wote wa uhai wake hapa duniani. Tunawashukuru sana mapadre waliomhudumia mpendwa kiroho na kimwili, na pia mapadre waliofika kushiriki leo na kuadhimisha ibada ya misa takatifu kwa ajili ya kumwombea ndugu yetu. Tunawashukuru masista wote waliokuja kushiriki nasi pamoja na wote waliopenda kushiriki nasi, lakini kwa sababu mbalimbali wameshindwa kuwa nasi hapa siku hii ya leo. Tunawashukuru madaktari wote na wauguzi wote ambao dada yetu alipitia mikononi mwao. Kwa namna ya pekee madaktari na wauguzi wa hospitali ya KCMC, hospitali ya Kibosho, hospitali ya Mtakatifu Joseph, Mtakatifu Anna, Mkombole, Maro na Mawenzi. Kipekee tunapenda kuwashukuru manesi na madaktari wote waliofika hapa nyumbani kumhudumia ndugu yetu. Tunawashukuru pia ndugu jamaa na marafiki waliofika kumfariji na kumtia moyo alipokuwa hapa nyumbani na hospitalini. Tunawashukuru wote mliofika hapa kwa nia njema ya kumsindikiza mpendwa wetu katika nyumba yake ya milele. Familia yetu cha kuwalipa zaidi ya shukurani hatuna. Shukurani zetu za dhati kwenu, na Mwenyezi Mungu awakirimie wingi wa baraka zake.
Ndugu yetu katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba E Bwana, umpe huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate kufurahi furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele.
Amina.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako libarikiwe. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini. Tutatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Tunaomba wale ndugu wa familia pamoja na masista waje wafunike dada yao na mtoto pia.
Yetu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo, maana ana uwezo wa milele.
Tunaomba kiongozi wa jumuiya achukue msalaba wa jumuiya. Pia mama ubatizo kama yupo achukue msalaba wa jeneza.
Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
Kama mama ubatizo hayupo, sister bebe msalaba wa jeneza.
Ana uwezo wa milele.
Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki.
Tutaitika twakuomba utusikie. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu, umependa kumwita kwake huyu ndugu yetu Dominika toka uzima huu.
Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Tunaomba wakiongozwa na yule ambaye waweke mwili hapo juu.
Huo ndio ni mwanzo.
Huo ndio ni mwanzo wa ufalme wa Mungu. Huo ndio ni mwanzo wa Mungu.
Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Asante, niwashukuru sana mapadre na katekista. Basi naomba tusogeze udongo pale. Basi niombe baada ya mapadre Basi niwaalike masista wakiongozwa na Sister Yukunda. Sister Yukunda pamoja na masista wote, karibuni kwa ajili ya kurusha udongo. Basi baada ya masista nimwalike baba mzazi pamoja na mama wa marehemu. Naomba tutengeneze njia ya baba kupita eneo hilo. Hapo uliposimama unahisi ataweza kupita eneo hilo, naomba tusogee pembeni. Kisha baba apite. Naomba beleshi nyingine kusogeza pale kwa ajili ya kupeleka udongo. Ile chepe nyingine. Basi sogeza chepe hiyo mpelekee baba eneo lile. Nyuma ya baba mzazi pamoja na mama tutamwalika mtoto wa marehemu. Mtoto wa marehemu pale alipo. Nyuma yake nitamwalika Amati John Kimathi akiweka udongo kwa niaba ya ndugu zake ambao wakiwa ni wadogo zake pamoja na wake zao. Wadogo zake wa kike pamoja tafadhali pale walipo. Tupate binamu mmoja Lucia kwa niaba ya mabinamu wote, mjomba mmoja kwa niaba ya wajomba wote, mjomba Raymond Chua, basi tafadhali utaweka udongo kwa niaba. Tupate mwakilishi wa mama wadogo, Mama Katarina Joseph Temba, tafadhali karibu kwa ajili ya kuweka udongo.
Raha ya milele mpe Bwana.
Wilibadi kwa niaba ya majirani, naomba pia apate nafasi.
Apumzike kwa amani.
Mwenyekiti wa jumuiya kwa niaba ya wanajumuiya, mafundi tafadhali sasa niwape nafasi ya kulifunika kaburi wakati huo tukisogea pale nyumbani kwa ajili ya kupokea salamu za rambirambi. Kwa niombe kwa wale ambao naomba tutapokea salamu, tutaanza na mapadre. Baada ya mapadre tutarudi kwa masista, na baada ya masista basi ndio tutawalika wale waombolezaji ambao tumetoka mbali na karibu pia kutoa neno la pole. So wakati mapadri wanaendelea kujiandaa, niombe kama hujajiandikisha, ukija tu hivi hivi tafadhali si nitakupa nafasi. Kwa hiyo niombe tu, tumeomba muda mrefu tujiandikishe. Kwa hiyo niombe kama haupo kwenye mtiririko wa salamu za rambirambi, tumia nafasi hii, njoo ujiandikishe wakati mapadri wanaweka utaratibu vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwaya tayari tushapokea, tumeshajiandikisha. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Poleni kwa msiba huu mkubwa. Parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi, Mbweni Mpiji, Dar es Salaam, ikiongozwa na Paroko Placidius Sioi na msaidizi wake Padre John Kaniki ambaye ndio mimi hapa, imepokea msiba huu, taarifa za msiba huu kwa majonzi, kwa sababu tunamfahamu dada Dominika ambaye dada yake mdogo ambaye ni Sister Imelda ni wa shirika la Bikira Maria Mama wa Yatima, ambalo hilo shirika limeanzishwa na Padre Mpashonisti, padre wa shirika letu, na sisi tuko pale Dar es Salaam tukiwahudumia. Lakini vile vile tumepokea msiba huu kwa imani kubwa kwamba kuna maisha ya sasa na maisha ya baadaye, na Kristo amesema ameenda kutuandalia makao. Tunaamini kwamba amemwandalia ndugu yetu Dominika makao na atampatia taji.
Tunawapa pole sana wazazi wake, ambao Mzee John na mke wake pamoja na watoto na mtoto wa marehemu, na nyinyi wote ambao mmekusanyika, na kwa namna pekee vile vile baba paroko ambaye ameondokewa na msaidizi wake ambaye wameondokewa na mmoja katika kondoo wake. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Poleni sana. Rambirambi zetu tumemtumia Sister Imelda. Asante.
Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tunatoa pole nyingi kwa familia hii ya Mzee John pamoja na watawa ambao ni mojawapo wa wahudumu wanaohudumu katika kanisa letu Katoliki, na tunawapa pole nyingi kwa sababu ni takribani miezi miwili imepita tulikuwa mahali hapa tarehe 12 mwezi wa 10 tukisherehekea sherehe ya tunda la kanisa, mtoto wa familia hii ambaye alikuwa amefikia hatua za maisha ya kitawa. Leo tupo katika namna nyingine katika mahali hapa hapa kwa ajili ya kuomboleza na kumsindikiza ndugu yetu dada Dominika ambaye ametolewa katikati yetu. Ndivyo ilivyo safari yetu wanadamu. Hivyo basi tunaendelea kupeana pole na tunaendelea kuombeana neema ya kifo chema, apumzike kwa amani.
Asante sana Baba Paroko kwa salamu. Basi nikaribishe salamu kwa masista. Basi niwalike masista, karibuni kwa salamu. Asante, tuendelee na wengine. Basi niombe baada ya masista nitakaribisha salamu kutoka jumuiya ya mtaa. Naomba soge msemaji wa jumuiya ya mtaa. Salamu kutoka kwaya shirikisho, naomba soge. Na tuna salamu kutoka kigango cha hapa Utaruni, naomba msemaji asoge tafadhali. Naomba tusogee tu karibu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Kwa niaba ya mtaa wa Ngoroshi tunatoa pole sana kwa familia ya John Kimathi pamoja na Kimathi kwa ujumla. Sisi wanakanda tunawaahidi kwamba tuko nao bega kwa bega hadi mwisho wa matatizo haya. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Apumzike kwa amani.
Wapendwa wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niko nawasilisha salamu za rambirambi kutoka kwaya shirikishi kigango cha Taruni kwa Sister Imelda ambaye kwa sisi kama wanakwaya tunamtambua kama mmoja wapo wafadhili wa kanisa. Kwa hiyo kwa mpangilio huo ndio maana tumefika hapa ili kushirikiana naye katika kuomboleza jambo hili. Tunaomba Mungu ampe nguvu, ampe amani. Familia yote pia Mungu awape amani na marehemu apumzike kwa amani.
Wapendwa ndugu waombolezaji, tumsifu Yesu Kristo milele amina. Basi kwa niaba ya halmashauri walei kigango cha Utaruni, nasimama hapa kutoa salamu za pole kwa familia ya mzee John Kimathi, ndugu jamaa na marafiki ambao tumepokea msiba huu kwa imani kuu. Tunaamini kwamba msiba hauzoeleki hata mara moja. Basi tunaendelea kuombea neema za Mungu ili tuweze kuvumilia na tuweze kuiombea roho ya marehemu iweze kupata rehema kwa Mungu. Kwa adembe kwa adema. Basi kwa utaratibu wetu tulishaweza kutoa salamu za rambirambi kwa Sister Imelda.
Basi roho ya marehemu ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani.
Ni shukuru sana mwenyekiti wa lei Kigango cha Utaruni kwa kuweza kuhitimisha salamu za rambirambi. Basi baada ya salamu hizo nitamwalika msemaji wa familia kwa ajili ya kutoa neno la shukrani. Naomba msemaji basi aliandaliwa, karibu kwa neno la shukrani.
Taifa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Basi nasimama mbele yenu kwa niaba ya familia ya Mzee John Clemens Kimathi, lakini pia kwa niaba ya ukoo wa Kimathi na boma la Ekede. Natoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia mpendwa wetu siku mbili hapa duniani, siku ambayo alizaliwa hapa duniani na siku ya leo ameondoka. Tunasema Mungu asante. Tunaamini amekwenda mahali na amekwenda kutuandalia makao, na sisi tutakwenda kumuona tena katika ulimwengu wa roho. Apumzike kwa amani. Nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Paroko wa parokia Kibosho, mwakili. Nitoe tena shukrani kwa watawa ambao wametulia hapa nyumbani, wameungana na masista wetu wa familia hapa nyumbani. Hata sasa hivi wamekuwa pamoja na sisi, kwamba wamekuja kuwapa masista wetu, wamewatia moyo na wao wamepata nguvu ya kupokea msiba huu wa dada yao waliompenda. Mungu ndiye atakayewalipa. Wapumzike kwa amani. Basi nitangaze tena kwamba kama mwenzetu tuliishi naye hapa na alikuwa anaishi kati ya watu wengine, yeyote aliyekuwa anamdai marehemu na yeyote aliyekuwa anamdai pamoja naye watakuta familia hapa nyumbani kuanzia siku ya leo hadi siku ya Ijumaa. Apumzike kwa amani. Kwa shukrani kwa kanda ya Yerusalemu hapa Ngoroshi, lakini pia serikali ya kitongoji cha Ngoroshi kwa ushirikiano walioonyesha hapa nyumbani. Mungu ndiye atakayewalipa. Nitoe shukrani pia kwa watu wote waliotoka mbali, wameungana na familia mpaka sasa hivi tumekuwa pamoja nao. Sisi hatuna cha kuwapa, bali Mungu atawalipa. Masista wetu watakwenda salama kwa mpango wa Mungu jinsi walivyokuja hapa. Bado tutaendelea kuamini kwamba Mungu ataendelea kuwarudisha pale walipotoka. Wapumzike kwa amani. Basi kwa ukarimu wa waombolezaji waliofika kwa ukarimu, familia nayo imeonyesha ukarimu, imeandaa mapadri hapa. Tunaomba tushirikiane wote kushika chochote ambacho familia imeandaa hapa nyumbani kwa siku ya leo. Lakini tutanunua tanga hapa rasmi siku ya Ijumaa majira ya saa 7 mchana. Apumzike kwa amani. Tumsifuni Yesu Kristo.
Asante.
Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi Father Peter Siamo alitamani kufika kumsindikiza dada yetu Dominika, lakini kutokana na kazi za hapa na pale kule chuoni, basi ameshindwa kufika. Amesema nipeleke pole nyingi sana kwa familia hii kwa Linde na Mai. Basi wapendwa, tukiwa tunasubiria hii nyumba ya dada yetu Dominika ikamilike, kuna mambo machache tunaweza tukakumbushana wapendwa. La kwanza, sisi
Asante.
Dominika, uandikwe ishara ya Bwana wetu Yesu Kristo Mkombozi aliyekuomba kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Tuombe. E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani mafupi na kwamba tutakufarini.
Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Mwenyezi Mungu atuangaze katika nuru ya uso wake, atubariki sote takaosafiri, tusafiri katika salama yake. Atubariki katika mapaji yetu tutakapoyashiriki, atupe nguvu na afya ya kuendelea kumtumainia yeye aliye nguvu na makimbilio yetu, tunayeishi na kutawala milele na milele. Tunaukimbilia Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Twendeni na amani ya Bwana tukimtukuza Mungu maisha yetu yote.
Basi tunaomba shada la msalaba. Siombe, naomba shada kwa ajili ya katekista.
Apumzike kwa amani.
Amina. Patie katekista shada. Basi nyuma yake nitawalika masista. Masista kwa pamoja, tutaweka shada moja pamoja, kiongozwa. Naomba shada nyingine tuweke sasa pale alipo kijana mama. Naomba tumpishe baba amesimama hapo nje, naomba mpishe. Wakati anasogea, nimwalike sasa mtoto wa marehemu au tunaomba mwakilishi wake niweka kwa niaba Amati pamoja na wadogo zako mkiambatana pamoja na wake zenu nyuma pamoja na wenza wao, naomba washike shada la pamoja, wadogo zake wa kike shike kwa pamoja, nasema pumzike kwa amani. Naomba tuweke nyuma ya wadogo zake. Basi nitawalika, tualike mabinamu wa marehemu wakiongozwa na Lucia, wajomba wa marehemu wakiongozwa na Raymond Chua, mama wadogo wakiongozwa na Katarina Joseph Temba, majirani wakiongozwa na Wilbard, mwakilishi wa boma la Joseph likiongozwa na Bahati Kristiani, mwakilishi wa boma la Wawa likiongozwa na Silvan Gaspar, mwakilishi wa boma la Miniseu likiongozwa na Baltazari Manyara, mwakilishi wa boma la Shabani likiongozwa na Barabara, mwakilishi wa boma la Andrea likiongozwa na Josephati, mwakilishi wa boma la Michael likiongozwa na Nemes, mwakilishi wa boma la Hassan likiongozwa na Richard, mwakilishi wa boma la Joseph likiongozwa na Deogratus, mwakilishi wa boma la Benedict Peter, mwakilishi ni mwalike Coleta Isaac, boma la Ndakite likiongozwa na Simoni Lesie, boma la Dafi likiongozwa na Focus Kinambile, boma la Ngao likiongozwa na Milioni Ngao, familia ya Babu Ndewingia, familia ya Katoru Temba, familia ya Okalo Kimati, familia ya Masumbuko Saronga, familia ya Adabu Tumbu, familia ya Joseph Mwacha, familia ya Kautei Malia, jumuiya ya Mtakatifu Bartolomeo kiongozwa na mwenyekiti wa jumuiya ya mtaa, ukoo wa Kimati, utume wa kwaya, ndugu jamaa na marafiki kutoka mbali, kutoka karibu, basi tutapata nafasi ya kuja kuweka shada. Naomba tuweze kupata nafasi, tutembee haraka Tunaona hali ya hewa ilivyo.
Nakuomba tufike salama, kwa maana safari yetu ina vikwazo vingi. Kuna mbwa mwitu wanaonyemelea roho za watu, kuna mbwa mwitu wanaonyemelea roho za watu. Ndugu yangu, kaza mwendo, safari bado ni ndefu, ina mabonde mengi pia na milima mingi, ina wanyama wengi tena wa kutisha tena wa kutisha sana. Usilegelege, kaza mwendo, tutafika. Tunza imani yako, usiyumbeyumbe, tena usikate tamaa, mwabudu Muumba wako. Parapanda itakapolia ikukute utayari, parapanda itakapolia ikukute utayari. Kwa amani.
Kwa ajili ya kuja kuwasha hapa kaburini. Naomba tushike mishumaa. Watoto wa familia hii, naomba tuweze kuja. Shika mshumaa mkononi. Tunamaliza mashada basi tunakwenda kuwasha mishumaa. Pokea mishumaa kutoka kwa sister na mwingine achukue kiberiti. Endelee kuwasha. Mwanga wa Kristo. Chini tutaweka mishumaa yetu. Tunasema pumzika kwa amani shangazi. Chuchumaa chini hapo mbali. Tuweke nje, weka nje kabisa. Chini katikati. Asanteni. Nashukuru sana. Basi chakula kimekwisha kupata baraka kwa ajili ya kutupa nguvu tena ya kurejea pale ambapo tulipotoka na tupakute pako salama. Tunazo meza mbili. Wakati tukiendelea na utaratibu wa kile ambacho familia wameweza kukiandaa kwa ukarimu wao, niweze kuwakumbusha basi, mtaingia pale YouTube utaandika Chinga Online TV kwa kutizama tukio hili na matukio mengine pia ambayo yanahusu familia zetu. Utafika pale utaandika Chinga Online TV. Mimi MC Mbacho ilikuwa nanyi, bye bye. Asante.